Moja nikawa kazini hii wiki hii, nikafika mahali nikatamani kuingia katika mtandao wa WhatsApp. Nikaingia katika line fulani ya mwanangu na nikaangalia, nikasema simuachi huyu, nampigia simu mara moja, najua yuko nje. Nikampigia simu nikamwambia, wewe umeweka vitu gani kwa WhatsApp? Je, unajua sisi ni watu wa namna gani? Unajua sisi tunapiganiwa na nani? Unajua sisi tunalindwa na nani? Unajua kusoma kwako ni kwa sababu ya nini? Sasa nimesikia dadi. Nimesikia dadi. Nimesikia dadi. Nikamwambia mara moja, sitaki kuona vitu kama hivyo ambavyo nimeviona. Nataka ujue wewe si sawa na dunia. Umeshika kitu cha thamani sana, usikiachilie. Nimesikia dadi. Nimesikia. Ni wa thamani Yesu.
Amen.
Ukimshika, zuia.
Amen.
Tufunge macho. Baba yetu Mungu unayeishi milele, ni wakati mzuri, nataka tusikie neno lako. Zungumza nasi, Roho wako Mtakatifu akafanye kazi wakati huu neno lako. Fanya hivyo Bwana, mioyo yetu itayarishe kama mahali pazuri kwa ajili ya neno lako. Bariki mtumishi wako, patie ujasiri. Unaposimama Mtakatifu, simama naye, tumia kinywa chake kwa ajili ya neno lako, katika jina safi la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Tupige makofi. Haleluya. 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 Ngapi wako tayari kusikia neno? Naona mko waangalifu sana. Lakini hata huyo anayetangaza hajamaliza. Nikajua hapa kweli kuna watu wanafanya hata yale ambayo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Basi na wasalimu katika jina la Yesu. Nimesimama kwa ajili ya neno na kwa faida ya wale wageni, mzee wetu hapa na mama yetu ambao pengine ni mara ya kwanza kuniona ama wameniona tu hawanijui jina. Jina langu naitwa Esther, ni mama wa watoto 6. Jina la mtoto naitwa Mama Keperezi na ni mke wa mtumishi wa Mungu Elisha mahali hapa. Nataka nichukue fursa hii kuambia karibuni, mujisikie mko miguuni pa Kristo. Na nawahakikishia ya kwamba yale ambayo yamekuwa ni mazito, umefika mahali pasawa, maana mtayaacha miguuni pa Kristo, mkitoka mutashuhudia uzima.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Basi nimesema ni kwa ajili ya neno. Sitaki kuwa mwingi wa maneno yangu. Nataka nilete neno la Mungu. Nataka nizungumze kuhusu hatima ya mtu wa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiingereza neno hili hatima wanasema ni destiny. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukirudi kwa Biblia, maana neno hili hatima ama destiny, Kiingereza watasema is God's purpose for our lives. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Kiswahili ni malengo ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nishukuru Mungu ni kwa sababu ya wewe mtu wa Mungu ambaye Mungu amesababisha siku ya leo kuingia hekaluni, maana neno hili ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwa ajili ya yule ambaye amekosa nafasi ya kuingia hekaluni. Ana bahati maana ataisikia hii sauti anapoingia katika Mwalimu Amani YouTube channel. Lakini kwa wale ambao hawako katika mtandao itakuwa vigumu. So unaheri wewe mtu wa Mungu ambaye umeingia hekaluni siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaongea juu ya hatima Ya maisha ya mtu wa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na maandiko tumesoma ya kwamba Mungu ana mpango mwema ni kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpango wa Mungu ni kwa ajili yetu siku zote, ni mema tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimetumwa kukuambia ya kwamba hatima yako lazima itafika tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatima yako lazima itafika tu. Le mpango ambao kwa sababu hiyo Mungu alikuumba wewe lazima utimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haijalishi kuna nini mbele yako, lakini lile ambalo Mungu amelipanga, pale Mungu ambapo amepanga kukufikisha utafika tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili mradi uamini. Haleluya.
Amen.
Kabla nisome maandiko, taka niongee kuhusu huyu mtu ambaye tunamfahamu vizuri katika Biblia anayeitwa Sauli, ambaye baadaye alibadilika akaitwa Paulo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu huyu tunaposoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume 22 anashuhudia yale ambayo aliyapitia kitambo afike yule mtumishi wa Mungu mzuri aliyekuwa anamhubiri Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisoma kitabu cha Matendo 22 anakuhadithia ama alikuwa anatoa ushuhuda vile alivyokutana na Mungu akiwa njiani kuelekea Dameski. Mpango wake kabambe aliyokuwa ameupanga na mpaka waraka ameandikiwa ni kwamba akawashike watu wa Mungu kule awarudishe ili wapate kufungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu huyu alitumika sana kuwatesa watu wa Mungu, na akaona inapendeza, akazidi kushika kasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku hii alipokuwa ameenda Dameski na ameandikiwa waraka ili kuwashika watu wa Mungu na kuwafunga, kitu cha ajabu kikatokea hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ghafla mbele yake kukatokea moto mkali, akajipata yuko chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na akapofuka macho, hakuweza kuona. Na Mungu akamusikilizisha sauti. Sauti hii ilikuwa ni ya Kristo mwenyewe akinena, Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipokuwa na ujasiri wa kuuliza, ni nani wewe ambaye unasema ninakutesa? Sauti ikamjibu ya kwamba ni mimi Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mambo yakabadilika. Akapatiwa ni njia gani ya kufanya ili atoke katika ule upofu aliokuwa nao, naye akahimizwa aingie Dameski. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuona, akasaidiwa na wale watu waliokuwa pamoja naye. Ukisoma maandiko, hawa watu hawakuyaona yale ambayo huyu aliyaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakutana na mtu wa Mungu kule na akabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usishangae kwa nini nayanena haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Sauli ambaye alibadilika kuwa Sauli, Mungu alisababisha akutane na hali ile ili awe na ushuhuda wa kweli kweli anapomshuhudia Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi watu wa Mungu kuna mengi ambayo yanatukumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni heri kama mapigo tunayoyapata yanatoka nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tutaomba Mungu atutie nguvu tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini inakuwa uchungu zaidi kiona mtu wa Mungu amesimama kuifanya kazi ya Mungu na unapata mapigo kutoka ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa inavunja moyo sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetumwa tu kama mjumbe nikuambie hivi, isifikie mahali Kristo akatumwa kwako kunenea kama Sauli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauli alikuwa na bahati, alisikilizishwa sauti akawa kipofu, lakini hatimaye akaona tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu alikuwa akiwatesa watu wa Mungu, akafanywa kuwa mmoja wa wale aliokuwa akiwatesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiwa katikati ya watu wa Mungu, alipokuwa akimshuhudia Kristo, wakafikiri anadhihaki na amejifanya kuwa kondoo na ni mbuzi katikati ya kondoo ili apate nafasi ya kuwatesa zaidi. Lakini kumbe ilikuwa sivyo. Ndio mwanzo mpya ulikuwa umeanza kwa ajili ya Paulo.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuhimiza mtu wa Mungu, halo, yafanye yampendezayo Mungu.
Ndio.
Maana Mungu ana hatima nzuri ama ana mpango mzuri kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifanye Mungu akuchape ndio posa uone nuru baada ya kwamba umetiwa giza. Utakuwa umeumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Huo ulikuwa ni utangulizi tu. Taka ninene na tutasoma maandiko kitabu kile cha Samueli wa kwanza, mlango ni wa 16. Tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa kwanza hadi 13. Mtumishi wa Mungu tusomee.
Basi Bwana wetu na tuamuru sisi watumishi wake. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli? Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli. Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, kaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Kamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu, akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu na kimo wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
Kisha Samweli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo.